إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمالا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo aya iliyopita tumeona vipi Mtume Zakaria anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi anaomba dua ya subhanallah, anamuomba kwa siri, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Je, siri ni nini? Swali ni kwamba je, siri ni nini? Kwa sababu tunaona ya idhnada, ananadi, anamuita Allah ya subhanallah kwa kunadi kule, si kunadi kwa sauti kama vile tunavyofanya ya idhnada rabbahu bidaan khafia, nidaan khafia, sorry, idh nada rabbahu nidaan khafia. Ya subhanallah, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ananadi, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Je, siri ni nini? Je, siri ni nini? Siri ni kitu kinachojulikana kwa wengine. Siri ni kitu kisichojulikana kwa mwingine. Yani siri ni kitu kisichojulikana kwa mwingine au kitu ambacho hakishirikiwi na kwa siri, kinashirikiwa kwa siri tu ama kinashirikiwa na watu wachache. Ya subhanallah, kinafanywa kwa watu wachache ama ya subhanallah ni kitu ambacho mtu mwingine hakijui. Hiyo ndo siri ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona Zakaria ya subhanallah anamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama anaomba ya subhanallah, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Ya subhanallah, anamuomba kwa siri. Kwa hivyo Mtume Zakaria hafanyi show off, ya hafanyi riaa dhidi ya kuwa ama dhidi ya kwamba ya subhanallah anaheshima kwenye jamii yao, kama tulivyoona kwamba ni mtume ambaye anaheshimika ya subhanallah, ni mtume ambaye anathamaniwa, wanamthamini watu wa jamii yake. Vile vile tunaona kwamba ni mtume ambaye ana ilmu ya subhanallah, ya na ni mtume ambaye ana busara, ya na ni mtume ambaye watu ama jamii yake wanamwamini ya subhanallah, to the extent mpaka mtu anamchukua mtoto wake wa kike, binti yake ya subhanallah, na anamkabidhisha mtu ambaye atamfundisha tarbia ya subhanallah, mtu ambaye atamfundisha maisha yalivyo, mtu ambaye atamfundisha elimu ya subhanallah, mtu ambaye atamfundisha maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaona si mtu ambaye ako na status ya chini, ni mtu ambaye ya subhanallah ana hadhi, ana hadhi katika jamii yake, but at the same time, japokuwa ana heshima, japokuwa ana elimu, ana busara ya subhanallah, ana utu, but tunaona ya subhanallah hafanyi show off, hafanyi ria ya subhanallah, hafanyi ria kwamba okay, mimi ndio kiongozi ya subhanallah, nyinyi mmenichagua, kwa hivyo mimi kiongozi, Ya subhanallah, nitasema ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka, ya subhanallah, ya subhanallah. Anamuita Allah subhanahu wa ta'ala, ya but anamuita kwa siri, anamuita kwa siri. Hii ni kinyume na mimi na wewe, ya subhanallah. It's so sad, it's so sad. Maisha yetu tumekuwa tunayaanika katika mitandao. Tuna hii fitna, hii simu, subhanallah. Simu ni chombo, ya subhanallah, ambacho unapokitumia kwa vizuri, ya subhanallah, kitakufaidisha katika maisha yako, na pindi utakapokitumia kiholela holela, ya subhanallah, kinaweza kupelekea, ya subhanallah, ya kikakupeleka mbali, ya subhanallah, na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikakupeleka mbali na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Kwa hivyo, ya subhanallah, tunaona kwamba it's so sad, tunafanya maisha yetu, ya subhanallah, inakuwa ni kama runinga. Watu wanaweza kutuelewa, ya subhanallah, ama akatujua vema ya wema wetu ama maovu yetu, ya subhanallah. Mtu akawa anajua pale unapokuwa na furaha, pale unapokuwa na huzuni, pale unapokuwa na masikitiko, pale unapokuwa na shida, pale unapokuwa na stress, msongo wa mawazo, ya subhanallah. Subhanallah, tumepata fitna, ya subhanallah, fitna ya hii status, ya subhanallah. Sasa watu si lazima mtu akujulie, si lazima mtu akuulizie, ya subhanallah, make kusengenya imekuwa rahisi sana, ama subhanallah imerahisishwa kwa sababu wengi wetu sisi tunatumia huu mtandao ama tunatumia hii platform ya status, ya subhanallah, kueleza hali halisi tulionayo wakati ule, ya subhanallah. Tukiwa na furaha kila mtu ajua, ameandika hivi, basi kwa hivyo ana furaha leo, amfanikiwa, ya subhanallah, ama leo kuna kitu kuna shida imempata, ya subhanallah. Lakini tunamuona Zakaria japo kuwa ana wadhifa katika jamii yake, ya subhanallah, japo kuwa ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii yake, ya subhanallah, tunamuona anamwita ama anamuomba Allah ama ananadi, ya subhanallah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, ya subhanallah, anamuomba kwa siri kama anavyosema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala si vibaya kumuomba kwa sauti, pengine labda kila kitu inategemea na nia yako. Pengine unamuomba kwa sauti ili yule mwingine, ya subhanallah, aliye pembeni kwako akusikie na yeye aige, kwa sababu saa nyingine wataka kumwambia mtu, si kila mtu ambaye ana uwezo. Mtu anapokosea ama anapotaka ku convey the message kwa mtu mwingine akatoa sauti akamwambia. Watu wengine wanatumia vitendo, alhamdulillah, watu wengine wanatumia wao wanafanya kitu wao na mwingine aone, ya subhanallah. Kwa hivyo kama mfano unafanya dua kwa nguvu ili mwingine achukue ibra ndani yake, ili mwingine akuige, achukue mfano bora, achukue mafunzo juu yako, ya subhanallah, aige kile unachofanya ama aige ama akumbuke, ya subhanallah, akumbuke, kwa sababu makumbusho, ya subhanallah, yanamfaa mu'min, ya subhanallah. Yule ambaye akikumbushwa anachukua ibra ndani yake, anachukua mafunzo ndani yake. Kwa hivyo kama unaomba dua kwa sauti kwa sababu ya kutaka kumkumbusha mtu, well and good, but tujifundisheni sana tunapofanya dua, tufanye dua kwa siri, tufanye dua kwa siri. Kama tulivyoona kuna viral clip yatembea sana hii clip ya subhanallah. Kuna mwanamume ambaye yuko katika Kaaba anafanya tawaf, ya subhanallah, anafanya tawaf then anaomba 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 nini? Anasema fulus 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 fulus, na watu wakawa wamcheka, ya subhanallah, watu wakafanya istihza. By the way, si vibaya kuomba fulus. Fulus ni mapambo ya kidunia, yani pesa ni mapambo ya dunia, pesa ni furaha ya moyo. Kwa hivyo mtu kama yule anaomba kwa sababu katika dua ambayo tunafaa tuombe, ama mojawapo ya dua ambayo it's recommended mtu aombe katika kufanya circumambulation anapofanya hii tawaf, ya ni ile dua unasema ya Rabbi nijalie mema katika dunia na mema katika akhira, na unijalie mwisho wangu, ama uniepushe na moto, wakina adhaban nar, na uniepushe na moto, ya subhanallah. Ya kwa hivyo ukisema hasanati ya kidunia mojawapo ni pesa, ya subhanallah. Kwa hivyo 99% ya mahujaj ama watu ambao wanafanya umra, ya subhanallah, ama yoyote anayefanya tawaf, Most of the time anaomba hii hasanati ya kidunia, yani anaomba pesa, ya subhanallah, but angekuwa amefanya tu kwa siri, ya subhanallah, watu wasingemchekelea, watu wasingefanyia make watu wafanya kama ni kihoja, ya ama ni kitu cha kuchekesha, ama ni kitu cha, yani subhanallah, afanya kama ni bina, yani kitu ambacho ni ajibu, yani kitu ambacho ni ajabu sana mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mfano pesa, ya hii kama nilivyosema dunia, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi kila kitu katika dunia ni chetu sisi, ya subhanallah. Kwa hivyo unapotaka omba, but kuwa mwerevu unapoomba, omba kile ambacho kitakuwa na kheri na wewe, omba kile ambacho kitakukurubisha wewe uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, subhanahu wa ta'ala, ya. Kwa hivyo dua angekuwa ameomba tu kisirisiri, ya subhanallah, hakuna mtu angemsikia, hakuna mtu angejua, ya subhanallah. But alipofanya sauti watu wakaona it's a big deal, watu wakaanza kumsambaza yani katika mitandao, ya subhanallah. Kwa hivyo the best dua ni ile dua ambayo utaomba kwa siri, ya subhanallah, utaomba kwa siri, yani kwa uhalisia unaomba kwa siri, yani inakuwa between wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila mtu anajua tunayopitia, kila mtu anajua tunayopitia ya kupitia subhanallah, kupitia hii mitandao, kupitia hii status. Nazungumza sana ama nakariria sana katika status kwa sababu hii ndo fitna ambayo tunafanya mimi na wewe katika jamii yetu, ya subhanallah. Iblis ameplay a big part. Hii ni mojawapo ya trap, ya subhanallah. Katika one of the Ramadan, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia tukapata hii privilege ya kusoma hizi trap of the Iblis, ya subhanallah, mitego ya Iblis, ya subhanallah. Kwa hivyo mojawapo ya mtego wa Iblis ni hii simu, fitna, ya subhanallah, fitna ya hii simu, fitna ya hizi status. Kwa hivyo lazima ya tujifunze kuwa dua nzuri ni ile inayofanywa kisiri, ile inayofanywa kisiri, ya subhanallah, ama ile ambayo inayofanywa kwa faragha, ya subhanallah, kwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unakuwa unajaribu sana, unafanya dua iwe ni faragha ya baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya dua kwa dhati, ya subhanallah, kile unachotaka, kama naomba msiogope, unachotaka kiombe, ya subhanallah. Usione of course, kwa akili yetu timamu, kwa fitra yetu huwezi kumwambia ya Rab nataka nyumba katika mawingu ama katika air. Hakuna mtu ambaye ashajenga nyumba katika air. Yani unaomba kitu logic, ya kitu ambacho yani kimazingira, ya subhanallah, kitu ambacho kiakili kinakubalika, kimazingira inakubalika. Mfano subhanallah, pengine tuseme waketi katika nyumba ya kupanga, ya wataka nyumba yako, ya subhanallah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, why not? Ya tena ukimwomba usimwombe ati nataka tu nyumba ndogo ya Kiswahili, mwambie nataka gorofa, ya subhanallah. Tena sitaki gorofa Kaloleni, mfano tuseme nataka gorofa pahali fulani, ya subhanallah. Tena nataka gorofa namna hii, yani useme tena katika hiyo mbali kuwe accessible, maybe kuwe karibu na sokoni, ya kuwe na karibu na transportation road, yani kuwe na barabara ambayo ina hizi public means. Ama unapopata nyumba mwambie ya Rab, sitaki nyumba peke yake, nataka na gari, ya subhanallah, ni ruzuku na gari. But kila unapoomba hivi vitu vya kidunia, ya subhanallah, kama ninavyosema, jaribu sana uombe kile ambacho kina kheri na wewe, ya subhanallah, kwa sababu zingine unaweza kuomba kitu kumbe kile kitu kikaja kawa na fitna katika maisha yako. Kwa hivyo omba kile kitu ambacho kitakuwa na kheri na wewe, ya subhanallah. Vile vile unapoomba dua, ya subhanallah, uombe dua na huku una matumaini, kama ninavyoambia, kuwa na yakini kwamba kile unachokiomba kun fayakun, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Na kama alivyoambia katika kujibiwa dua, kama tulivyoona last week, kuna aina tatu. Kuna dua kun fayakun, ukaomba there and then ukapawa, ya subhanallah. Untaka maji ukapewa maji, ya subhanallah. Tena ukataka mineral water, maji baridi ya chupa kubwa, akakupa Allah subhanahu wa ta'ala pale kwa pale. Kuna saa nyingine ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala maji, akajua wakati ule yale maji yaliyoko katika mwili wako ya yanakutosheleza kuishi, ya subhanallah, katika muda ule. But kuna wakati utakuwa kweli ni muhitaji wa maji, ambapo kweli utakuwa na muhitaji wa maji na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wakati ule. Ya tatu, unaomba na unaekewa yaumul qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia. Kwa hivyo pindi unapoomba dua, tuache hizi tabia za kwamba na kwamba naomba usiku na mchana, tena tushajikatia, yani subhanallah, the sad part ni kwamba mimi na wewe tushajikatia kauli, naomba usiku na mchana, hata sijibiwi. Yani ushakata kauli ya ama ushatoa matumaini kwamba wewe dua zako hazikubaliwi.
Kwamba dua zako hazikubaliwi, already ushatia barrier. Kila saa nasema tusiweke barrier katika dua zetu, tusitoe matumaini katika dua zetu. Kile unachokiomba yakini utakipata, ya subhanallah, kupata utakipata. Kile ushakiomba kile ni chako, ya subhanallah, hairejeshwi, ya subhanallah. Dua yako kama kweli uko na imani, uko na hope, waomba kwa dhati ya roho yako, una matumaini kwamba unayemuomba, ya subhanallah, si bakhili, unayemuomba si mchoyo, unayemuomba atakujibu. Kwa hivyo ukiwa na hii yakini, ukiwa na hii conception ya kwamba unayemuomba atakupatia, kwa hivyo definitely kuwa tayari, jua kwamba utapokea. Ya kupokea ni lazima, ya subhanallah. Kwa hivyo baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, yani omba dua iwe ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza, ya hatakuuliza kwa nini mtu fulani alikufanyia kadha wa kadha, hawezi kukuuliza, ya subhanallah. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, je, yule mtu fulani na fulani alipokufanyia kitu fulani na kitu fulani, je, ulireact vipi? Je, ulimjibu vipi? Je, ulifanya vipi? Ya subhanallah. Kwa mfano mume wako akukosea, ya subhanallah, mfano mume wako akukosea, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hata kuuliza yaumul qiyama, kwa nini mume wako akufanyia hivyo? Ya kwa nini, ya subhanallah, mume wako akufanyia kadha wa kadha wa kadha? Walakin Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza alipokufanyia kile kitu, ya subhanallah, je, wewe ulifanya vipi? Ni mavya yako ya mother in law. Hii si mother, yatakana iwe ni mother in love, si mother in law kwamba yeye ndo anaika law. Ya subhanallah, it's so sad. Mother, yani mother in law, mother, mama ambaye anaweka laws, ya subhanallah, anaweka mikakati, ya subhanallah, katika maisha yako, ama anaweka mikakati katika maisha yako ya ndoa. Si mother in law, ya subhanallah, ni mother in love. Twafaa tujenge hii mapenzi baina yako, ya subhanallah, na mother in law wako, ya subhanallah. Kwa hivyo kama mfano amekukwaza mother in love, ya subhanallah, ya kwa sababu sote ni binadamu, kama alivyoambia, tuko katika kiwanja cha majaribio, tuko duniani, tuko katika mtihani. Amekukwaza, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza kwa nini mother in law wako alikuwa akikumistreat, kwa nini mother in law wako, ya subhanallah, alikuwa, ya subhanallah, hakuelewi, hakufahamu, ya subhanallah, hakupendi. Hawezi akakuuliza hivyo. Atakuuliza baada ya kugundua mother in law wako, ya subhanallah, hakuthamini, hakujui, ya subhanallah, hakupendi, je, ulifanya nini? Ya subhanallah, kwa sababu sisi tunakuwa katika ile mazingira tunasema tit for tat. Ya subhanallah, it's so sad. Tunachukua hizi misemo, ya tunafundisha watoto wetu so innocent katika young age, ya mtoto anapokuja kukua, anapokuja kuolewa, ya subhanallah, anajua kwamba tit for tat, ya you kill my cat, I'll kill the dog. Hii ndo hali halisi ambayo tunaishi katika mazingira yetu, ya katika maisha katika mazingira ya kusikitisha, ya subhanallah, ya hatuwafundisha watoto wetu, ya subhanallah, tuwe ni wenye kusamehe, ya tuwe ni wakarimu, ya subhanallah. Ni mara ngapi mtu akawa anakufanyia ubaya, akakuonesha ubaya? Sijasema kwamba it's very hard actually, si kitu cha rahisi, kwa sababu kutamka kusema ni kitu cha rahisi, lakini kukitenda inakuwa kidogo ni ngumu, ya subhanallah. Hebu imagine, ya mfano mother in law kutukana, kufanya nini, akuambia maneno yote, umnyamazie tu, ya subhanallah, umnyamazie ama usimjibu kitu. Ama ya subhanallah, ya kitu kingine, wazazi, ya subhanallah, sengine Allah subhanahu wa ta'ala hata kuuliza, ya subhanallah, wazazi wako kwa nini ulipokuwa mdogo hawakukuangalia, ya wazazi wako kwa nini walipokuwa mdogo hawakukufundisha kadha wa kadha. Ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, okay, baada ya kuwa ushakuwa mkubwa, ya ushakuwa na akili yako, ushakuwa na fahamu, ushakuwa baligh, ya unaelewa baya na zuri, ya unaelewa zuri na baya, ya subhanallah. Je, ya subhanallah, uli react vipi kwa wazazi wako? Je, uliwatendea haki? Uliwatendea wema? Je, ulisimama Kidete na wao, ya subhanallah, kwa sababu subhanallah, mzazi ana haki kwa mtoto wake, japo kwamba mtoto pia ana haki kwa mzazi wake, kwa sababu hii ndo misconception sana ambayo inafanyika katika mazingira yetu. Tunaona kwamba mzazi peke yake ndo ana haki kwa mtoto, but mtoto pia ana haki kwa mzazi wake, ya subhanallah, kwa mzazi wake. Kwa hivyo mfano kama amekufanyia vibaya, amekudhulumu, amekufanyia vibaya, ya subhanallah, ama hakupatia haki yako wewe kama mtoto, ya subhanallah. Kwa hivyo kila anavyokukwaza, ya subhanallah, ya muelezee ama mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, make dua. Sababu tunaona, ya subhanallah, the effect of dua. Tutakuja kuona ya umuhimu wa dua, ya subhanallah. Unamwomba Allah subhanahu, make dua, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya awasamehe kama ni wale wanaokufanyia wamekukwaza, wale wanaokufanyia kitu kama kile wamekuudhi, ya wale wanaokufanyia kitu kama kile wanakukasirisha, ya subhanallah. Kwa hivyo ya omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe, ya awasamehe mapungufu yao, ya subhanallah, ama awakumbushe, wapige kofi la fahamu, wakumbuke na wajue kwamba kile wanachokufanyia si kitu ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile waombe dua awabadilishe mtazamo wao juu yako, ya subhanallah. Ni mume, ya unamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, abadilishe mtazamo wako. Sana sana mavia ama sister, mother in love, sister in love, ya subhanallah, hawa ndio sana ambao wanachangia sana katika ndoa, ya subhanallah. Kwa hivyo ukiona kwamba unakwazwa katika familia fulani, umeolewa, ya subhanallah, but katika familia kama ile ya hawakupendi, hawakuthamini, ya subhanallah, hawakujali, ya subhanallah, ya kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala awabadilishe mtazamo wao juu yako, ya subhanallah, abadilishe mtazamo wako juu yako, ya wakuone wewe ni mtu bora, mtu wa thamani, ya mtu wa kuheshimika, ya wawe wako proud kwa wewe kuja katika familia yao, ama wakuwe proud kwa wao, ya subhanallah, kwako wewe kujoin katika familia yako. Vile vile, ya subhanallah, uombe dua wakupende, ya subhanallah, kwa sababu hakuna kitu kama mapenzi, ya hakuna kitu kama kuthamini, ya subhanallah. Vile vile, ya subhanallah, na uombe wakuthamini na kuone wewe bora, ya subhanallah. Kwa hivyo useme oh, mother in law hanipendi, ya subhanallah. Tena tuna hii tendency ambayo ya kusikitisha, ah, shauri zako kwani hata najali, kwani alionioa ni wao, ya ama alionioa kwani ni mother in law ama sister in law, ah, mimi naolewa na mume wangu, kwa hivyo hata sijali, khali wali, ya subhanallah. Hii ndio hali ya kusikitisha ambayo tunakuwa nayo katika jamii yetu, ya subhanallah. Definitely, ya subhanallah, si wewe uliochagua familia ile, ya wala si wewe ambao ulimchagua mume kama yule, kwa sababu mara ngapi ama ni story ngapi ambayo tushasikia mtu amposwa akalipiwa mahari, pengine mpaka harusi ikaalikwa, lakini couples kama wale wasije wakaoana. Kwa sababu nini? Si kile sicho ambacho alichokiunganisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kile alichokiunganisha Allah subhanahu wa ta'ala hakuna binadamu ambaye anaweza akakitenga, ya subhanallah. Kwa hivyo pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapokuunganisha katika familia kama ile, kuna sababu ndani yake, kuna sababu ndani yake, na sababu kubwa moja ni kwamba tuko katika kiwanja cha mtihani. Kwa hivyo mtihani wako utatokamana na watu wale wale. Kwa hivyo pindi wanapokukwaza ama wanapokufanyia madhila kama yale, the best solution si kwamba kwani mimi najali anifanyia hivi na mimi nitafanya hivi, anitukana na mimi nitamtukana tena, tutaandikiana mfano katika mitandao, ya subhanallah, ya subhanallah, ama akiniambia hivi mimi nitamwambia hivi, mume wangu akinifanya hivi na mimi nitamwambia hivi. Ya subhanallah, lazima tuchukue hii ibra, ya tuchukue hii ibra ya Mtume Zakaria, ya subhanallah, anainua mikono na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba dua, ya anamuita tena, anamuita kwa siri, anamuita kwa dhati, anamuita kwa matumaini, ya subhanallah. Kwa hivyo tuchukue hapa ibra. Kwa hivyo dua nzuri ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya subhanallah tunasisitizwa kuswali usiku, ya ulale alafu uamke uswali, yani unakuwa wakati usiku, ya subhanallah, inakuwa ni wakati wa wa upole, ya subhanallah, ama wakati wa utulivu, kwa sababu kila mtu huwa amelala, yani asilimia kubwa huwa watu wamejipumzisha ama wamelala. Kwa hivyo wakati ule unakuwa wakati muafaka, sio kwamba ati kuswali usiku sababu Allah ndio atakusikia very clear. Allah subhanahu wa ta'ala huwa sami' ya wasamiu. Hata sisi Wakenya wote 50 million Kenyans tukisimama kwa pamoja, ya kutoka katika makabila tofauti 54 ama 56, ya subhanallah, sote tuzungumze mother tongue zetu, kila mtu azungumze kabila yake, ya subhanallah, sote tuzungumze katika wakati mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala atatusikia sisi sote. Ya wacha kutoa sauti, hata tukanyamaza atajua kile kilicho ndani ya moyo wetu ni kitu gani, ya subhanallah. Kwa hivyo ya kuswali usiku, ya subhanallah, si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kusikia kwa makini. Ule ni wakati wa upole, ule ni wakati wa utulivu, alafu ule ndio unakuwa wakati wa one on one, yani wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna show off, ya subhanallah, hakuna interruption kama sisi wamama ambao tuna watoto wadogo, ya subhanallah, kwa sababu katika mojawapo Iblisi anaofanya sana sana anawatumia watoto hawa watoto wetu katika, ukaona tu mtu afunga swala, Allahu akbar, the moment ufunga swala, ya unaona mtoto anakuparaga, ya mtoto analia, mtoto anakuvuta, ya subhanallah, ya but at night, katika usiku, ya subhanallah, inakuwa kila mtu amelala, yani kuna upole na kuna utulivu, na pale inakuwa ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Ya kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati, yani muombe kwa ikhlas, ya subhanallah. Usione haya vitu vyote duniani ni vyetu sisi, unachotaka kiombe, ya subhanallah. Ya just remember, kitu ambacho unafaa ukumbuke kwamba omba kilicho na kheri na kwako wewe, ambacho kitakukurubisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho kitaweza wewe ukapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho utapata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Zakaria anamuomba nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu tunaona, ya subhanallah, idhnada rabbahu nidaan khafiya, ya anasema nini? Anasema ya qala akasema, qala akasema, akasema nini? Akasema rabbi, ewe Mola wangu, ya subhanallah, rabbi inni wahnal ghadhmun minni, ya subhanallah, anasema anamuita rabbi, ya subhanallah. Hapa lazima pia tuchukue ibra, kwa sababu sisi tunatumia hii jina tunasema Mungu, ya subhanallah. By the way, hata sijui hili jina Mungu tulitoa wapi sisi. Kisema sisi ni wa Kenya ndio tunatumia Kiswahili, sio tunaita Mungu. Wa Tanzania pia sio watumia wazungumza Kiswahili. Yani nchi ambazo hizi East Africa ambazo wazungumza Kiswahili, wanamwita Mwenyezi Mungu, yani wanamwita Rabb, wanamwita Mungu. Actually hata sijui hili jina la Mungu, ya subhanallah, tulitoa wapi? Wasikia Mungu wangu, ya subhanallah. Actually jina la Mungu pia, kwa sababu sisemi kwamba mimi sikulitumia, kwa sababu hili ndio jina ambalo tulikuwa tukitumia, ya subhanallah, Mungu. But hakuna katika Qur'an yote, hakuna mahali ya Allah subhanahu wa ta'ala atuambia yeye ni Mungu, ya subhanallah, atuambia yeye ni Allah. Ya, then after that kuna majina ambazo zinaambatana na sifa zake, ya subhanallah, ya Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Musawwir, Al-Barri, Al-Sami', Al-Hayy, Al-Qayyum. Ya subhanallah, majina mazuri mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahali katika Qur'an akasema niiteni mimi Mungu, ya subhanallah, hakuna. Ya Allah subhanahu, kul huwa Allahu ahad, Allahu it ahad, Allah. Ya, na alipomwambia Musa, Musa, ana Allah, ana Allah, mimi ni Allah. Ni kama vile mfano mimi niseme mimi naitwa Rahma, ya subhanallah, mimi naitwa Rahma, alafu mfano pengine napenda kuongea katika kuongea kwangu labda mkanifanya nickname mwanita Kasuku, ama sana sana katika matamshi yangu ukichunguza napenda kusema kuna neno natumia sana, subhanallah, subhanallah. Hili neno siliwezi kulicontrol katika ulimi wangu, ili yani ni neno ambalo huwa nalitumia labda kutokana utotoni, ya natumia sana ili neno subhanallah, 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 yani kitu ambacho siwezi kucontrol. Hata nikifanya dawa, hata nikifanya nini, huwa nalitumia sana ili neno subhanallah, ya subhanallah. So subhanallah, subhanallah, ya subhanallah, ya kwa hivyo nalitumia sana hili neno, ya subhanallah, natumia sana hili neno subhanallah, ya subhanallah, rabbi. Okay. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash Je, Zakaria anamwomba nini Allah? Ya, anasema qala, akasema nini? Akasema rabbi inni wahani al'azmi minni, asema Mola wangu mlezi, mifupa yangu yamedhoofika. Anasema mifupa yangu ya subhanallah yamedhoofika. Ya subhanallah, anamwita anamwita Rabb. Hakuanza kumwita kama alivyoambia Mungu, ya subhanallah Mungu, ya hakuna mahali tumeona Mungu, but anasema Rabb. It's very simple, ya subhanallah. Hatuwezi kusema ati hatujui jina la Rabb, kwa sababu alhamdulillah last year tulifanya hizi asmaul wasifat, asmaul husna, asmaul wasifat, tumesoma hizi majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na tukafanya hii jina la Rabb tukafanya kwa undani, yani so beautiful actually, subhanallah. Tukiangalia kwa undani Rabb, ya subhanallah, ni jina ambalo subhanallah kila mtu anafaa alitumie, ya subhanallah. Kwa hivyo mimi nasema subhanallah, ya as in, kama alivyoambia. Kwa hivyo Rabb, kwa hivyo kwa sababu mimi nasema subhanallah, ya mfano mtu ani nickname anite mimi yule ukhti anayependa sema subhanallah, ama ukhti subhanallah, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu mimi already napenda hii neno subhanallah, ya then mfano napita mahali alafu nite ukhti subhanallah, ya ama nite huyo apita nani, subhanallah, ya subhanallah, yani hivyo yani. Ama unite subhanallah, definitely mimi kama Rahma siwezi kujua kwamba subhanallah ni jina langu, yani ndo mshani nickname jina langu, not unless iwe najua kwamba watu wameanza kunibatiza jina ama kunibandika jina, ya subhanallah, wananiita subhanallah, ya but apart from that siwezi nikajua. Kwa sababu nini? Kwa sababu jina langu ni Rahma, ya kwa hivyo jina langu ni Rahma na nategemea kila mtu aniite Rahma, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran tena subhanallah, kama alivyoambia katika hatuwezi kusema hatukujua hili jina. Okay, tuseme majina yote kwa sababu si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99 peke yake, kwa sababu katika hadithi ya hizi 99 names Mtume wetu anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri. Katika majina mazuri ya ukiyakram, ukiyatendea kazi haya majina 99, ya subhanallah, utapata pepo, ya subhanallah, ama utaingia pepo kwa mlango unaotaka, ya subhanallah. Kwa hivyo yako majina mingi, yako majina mingi apart from 99, but okay, 99 is more than enough, kwa sababu already hatutumii, hatuwezi kusema ati tutumia more than 10 hizi sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. It's very simple in Fatiha, kwa sababu hili jina Rabb, ya subhanallah, alhamdulillahi Rabb, Rabbil alamin, Rabb, ya subhanallah, ni katika sura ya kwanza, si katika sura ya kwanza kuteremshwa, na katika sura ya kwanza katika mpangilio wa Quran ya Suratul Fatiha. Hakuna mtu yoyote, hata wale watu wote ambao hawajui kusoma maybe Kiarabu, hawajui kusoma Quran, ya subhanallah, ya but watu wengi ama asilimia kubwa wanajua hii Suratul Fatiha, ya. Kwa hivyo bismillahi rahmani rabb, alhamdulillah, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil rabb, ya Rabb. Kwa hivyo Zakaria anasema qala rabbi, ya hakuwa amwita kwa majina yale ambayo ametufundisha, ya anasema qala, akasema nini? Akasema rabbi inni ya wahna al'azmu azmun minni, anasema Mola wangu, ya rabbi inni, hakika mimi, ya subhanallah, wahna al'azmu azmun minni, mifupa yangu yamedhoofika. Mwambia Allah, ya subhanallah, mwambia Rabb, hakika yangu mimi mifupa yangu imedhoofika, imedhoofika, ya subhanallah. Wahna inatumika kuashiria kitu ambacho kilikuwa madhubuti na baada ya muda wa matumizi kikadhoofika, ya subhanallah, kikachoka ama kikaregarega. Ya mfano ukinunua furniture leo, ya ukizitumia kwa miaka 10 ijayo, definitely furniture kama zile zitakuwa pengine za regarega, ya pengine zitavunjika, yani hazitakuwa katika hali ile halisi ambayo ulinunulia mara ya kwanza. Ya, swali kwamba ni wangapi wetu bado wanazo furniture zao walizopawa ama walizonunuliwa wakati wa harusi zao, ya subhanallah, let's say 20 years, 30 years, ya subhanallah, definitely ama Yani zilikuwa furniture kama zile at that time zilikuwa katika hali nzuri, hali ya kupendeza, maybe zilikuwa katika design, zilikuwa katika fashion at that time, ya ama I'm very sure ya hakuna mtu ambaye anazo, na kama iko ama anazo furniture kama zile, itakuwa at this moment baada ya miaka tuseme 10, 20, 30, 40, 50 ya ndoa iliyopita, ya subhanallah, ya zitakuwa ziko katika hali ya kuchoka, ya subhanallah, ama zimeregarega, ya subhanallah. Ya, wakati ule maybe ilikuwa wakati ule hizo furniture kama zile zilikuwa labda ziko on fashion, ya subhanallah. Mfano some years back sisi tulipokuwa wadogo kulikuwa na furniture ambazo ziko katika fashion at that time. Mtoto anaolewa anunuliwa furniture mfano nyeupe, white color, kwa sababu furniture normally zinakuja katika ile color ya mbao ama brown ama mahogany, ya subhanallah. Then kukawa na wakati sisi tukiwa ile wadogo bado, kwa wakati furniture watu wananunua furniture za white, ya mtu akiwa na furniture za watu, kwenda mashallah harusini, mashallah furniture za rangi ya white. Kwa hivyo kila mtu akawa, kila bibi harusi mpya ama kila anayeolewa wakati ule ya ananunuliwa hizi furniture mpya. Tena wacha furniture za white alafu zina na kioo ya katika ile ubao wake wa mbele na wa nyuma ina kioo, ya subhanallah. Ama furniture zenyewe zina kama draw, kuna draw mbili, yani draw ya hapa hapa, ile draw za kutoka, ya subhanallah. Ama zina yani mahali pa kutia nguo, kuna kama ile dude la wafunguo alafu wafunga alafu atia nguo, atia mabedshiti, ya at that time ilikuwa on fashion, ya subhanallah. Je, ukimnunulia bibi harusi mpya hizo furniture ama hizo features za hizo furniture za hizo za wakati huo za white zenye mirror, zenye side table, nini zile madraw ya side zile, ya subhanallah. Je, atasemaje? Ya, wacha yeye kusema, familia yake watakubali, sema mtoto wetu unamuoa, mnunulie furniture za kisasa. Hiyo ndo hali ambayo tunasema katika mazingira yetu. Tunataka furniture mpya, furniture za kisasa. Mwataka kuoa na ugumu mnao, mwataka kutuletea mafanicha za zamani. Hizi zimpita wakati, ya subhanallah, tuchagua pengine tutatoa maneno, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu zile furniture ni za zamani, zishapita na wakati, haziko tena on fashion. Kwa hivyo subhanallah, hii mili yetu pia inazeeka na kukosa nguvu baada ya muda kupita. Ya, hizi mili yetu tulionao pia inakuwa katika hali ile, ya subhanallah, inakuwa haina tena nguvu, ya ama ile shape uliyokuwa nayo hauna tena. Ni wangapi ambao pengine waliolewa kabla hawajaolewa walikuwa petiti, walikuwa yani mili midogo, ya subhanallah. Then baada ya kuolewa, baada ya kuzaa, mtu akaja akawa duba, akanona, ya subhanallah. Kwa hivyo hii mili yetu pia inadhoofika, ya subhanallah. Kwa hivyo zamani tulikuwa tunaweza kucheza michezo kama kibe, watu wakimbizana kibe bado, ya subhanallah. Ya tuwacheza kitu kama kukimbishana mwizi na askari, wasema mimi askari, mimi mwizi, tuwakimbishana, ya subhanallah. Tulikuwa tukicheza blada, ya blada, sema blada ya chini, blada ya juu, ya subhanallah, fish, sijui kuna mbano, ya subhanallah. Tulikuwa tukicheza mahuki, ya subhanallah, tukicheza mskatili, tukicheza ukuti ukuti, ya subhanallah, name them all the games tulikuwa tukicheza. Kwa sababu nini? At that time ilikuwa mili yetu bado ni wadogo, bado tuna energy katika mili yetu, ya mifupa yetu bado ni madhubuti, ya subhanallah. Swali ni kwamba je, ni wangapi twaweza kucheza, ya subhanallah, michezo haya? Ya subhanallah, ni wachache wetu ambao wanaweza, ya subhanallah, pengine kwa sababu tumezeeka, subhanallah, wakati hauturuhusu, ya subhanallah, ama tukicheza watu wataona hawa wafanya kwa wandazimu. Nakumbuka there was a time kuna clip ilikuwa ya sambazwa, mamama washakuwa watu wazima, yani washakuwa watu wazima wacheza hata ile mchezo wa kufanya hivi, oh, by show I love you baby. Kuna mchezo kwa sababu by show I love you baby. Subhanallah, michezo kama hiyo sijui jina sasa. Subhanallah. Ya wanacheza michezo kama hiyo. Then watu wakaona it's a big deal. Choka watu wazima, watu wateka, watu wafanya istizai. Ya subhanallah, hizi ni roho, roho ni mgeni. Why not? Wataka kucheza, wataka kukumbushana. Ya subhanallah, Mwanzo in fact hivi ndo tunafaa tuwafundishe watoto wetu ya subhanallah kwamba alikuwa wakati wetu tukiketi pamoja tukicheza kwa furaha, hatuna haja ya gadget, hatuna haja za simu, hatuna haja ya video game, hatuna haja ya TV. Ya subhanallah, tunaketi kwa pamoja, tunacheza kwa amani, ya tunajenga upendo, tunajenga urafiki, tunajenga ujirani, tunajenga undugu kwa kucheza pamoja ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, ni wachache wetu tunaweza kucheza michezo kama yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu already mili yetu ishazeeka. Mili yetu ishazeeka, sababu hatushazeeka wakati hauturuhusu, pengine ya twaumwa na viungo, wengine wetu twaumwa na viungo kwa miguu, wasema kiuno cha niuma, miguu ya niuma, ya subhanallah. Wengine wetu ya subhanallah twaumwa na mifupa, ya subhanallah. Ya watu wengine tumekuwa maybe maduba kina sisi tumekuwa wanene, ya subhanallah. Kwa hivyo ni nini kinachoweka miili yetu pamoja? Definitely ni mifupa yetu. Mifupa ndiyo inaounganisha miili ya subhanallah. Kwa hivyo ukiwa na mwili, ukiwa na mifupa ya kulegalega ama ikiwa mifupa ya kudhoofika, mwili wako pia unakuwa hauna nguvu, ya mwili wako pia unakuwa hauna nguvu. Ndio maana mtu mzee akiambiwa ya ana ugonjwa wa yabisi, yani ile arthritis, ya subhanallah, ya anakuwa na wasiwasi, kwa sababu anajua kwamba inaweza ikamsababishia kutokuwa na nguvu za mwili, ama inaweza kumsababishia asiweze kutembea, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo Mtume Zakaria anaendelea, si mifupa tu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, si mifupa peke yake tu ambayo haina nguvu ya ama inaregarega, bali anaendelea anasema wastaala ra'sun shayba, anasema ya na kichwa changu kinameremeta kwa mvi. Wacha kwamba mwili wangu umelegealegea, si kama vile shababu ulipokuwa mtoto unaweza kuteza mitezo yote, unaweza kukimbia, unaweza kufanya kila kitu. Nishakuwa mtu mzima, nishakuwa mzee, ya subhanallah. Wacha uzee wa mwili physically, ya subhanallah, hata muonekano wangu ni muonekano wa uzee, ya subhanallah. Ishtaala inatumika pale miale ya moto inapoenea, ya hili neno inatumika katika pale miale ya moto inapoenea, ya tunapomuona mzee mwenye mvi kichwani kizima, ya tunasema kichwa chote kimejaa mvi, ama kinang'ara, kinametameta, ama kinjaa asmini, ya subhanallah. Ya Allah amsamehe makosa yake na mapungufu yake ya headmaster wetu wa Kuba Academy alikuwa akitoa Matran Grenun. Matran Grenun alikuwa subhanallah akipenda sana kutuambia hili neno, kutuambia kwamba mimi si mtoto wa rika yenu, kwamba pindi tunapofanya makosa, Allah mrahamu maskini, tunapofanya makosa anapenda sana kutuambia kwamba mimi si mtoto wa rika yenu, ya subhanallah. Hamuoni asmini kichwa kizima, alikuwa mashallah ana nywele afro kubwa, alafu afro lake ilikuwa ni nyeupe, mashallah, it's so beautiful actually, nyeupe yani zile kama sufi. Anasema mimi si rika yenu, hamuoni na asmini kichwa kizima, ya subhanallah. Amrahamu maskini, amsamehe makosa yake. So Mtume Zakaria ya yuasema wacha kuwa sina nguvu, bali hata maumbile ama muonekano wangu ni wa kizee, ni wa uzee, ya subhanallah, ni wa uzee. Mtu akiniona tu hivi atajua kwamba mimi Zakaria nimeshakuwa mzee, yani nimeshakuwa mtu mzima. Anaendelea anasema japo kuwa hali yangu iko hivi, yani niko katika hali hii ya kwamba mifupa yangu regarega, mimi ni mzee, muonekano wangu ni mzee, ya anasema walam na wala nini, akun biduaika rabbi shaqiya, anasema na wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu anajua Zakaria, Mtume Zakaria anajua kwamba dua haiendi tiati, haiendi chini, ati tiati haiendi chini, ya subhanallah. Dua ya subhanallah dua inaitikiwa, ya kama alivyoambia, inaweza ikatikiwa pale pale kwa pale, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Unaweza ukaikewa wakati ule ambao ni muafaka, ama wakati ule wa kweli wewe ni muhitaji. Na ya tatu ni unawekewa yaumul qiyama, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakutilia katika mizani hasanati yako. Hivyo Allah, Mtume Zakaria anasema sijawahi kukosa furaha kwa majibu yako ya dua ninazokuomba. Anaomba Allah, sijawahi ya subhanallah kukosa furaha ya subhanallah, ya kwa sababu nini? Unanijibu Unanijibu either unanijibu iwe negative, unanijibu iwe positive, ya subhanallah, na kuomba pale pale unanipa, ya ama na kuomba hunipi kwa wakati ule, ama utanipa baadaye, ama na kuomba utanipatia yaumul qiyama. Subhanallah, mimi ninatosheka, ya subhanallah, sina pingamizi, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Anajua akiomba asipopawa ina kheri. Mu'min ni yule ambaye anajua hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kila kitu ni maktub. Mu'min si yule ambaye anaamini kwamba coincidence, kwa sababu katika Uislamu, katika kuamini ama katika mu'min hakuna kitu kinachoitwa coincidence, hakuna kitu kinachoitwa kwa sadfa. Ya subhanallah, bahati tu nakwambia, hata sikutarajia nikuja. Kila kitu ni maktub, kila kitu kishaandikwa already, ya kila kitu ni maktub na kila kitu kishaandikwa, kiko katika record, ya subhanallah. Kama ni negative ni sawa, ya, na kama ni positive ni sawa, zote zina khair. Kwa hivyo anasema yeye, sijawahi kukosa furaha kwa majibu yako ya dua ninazokuomba, ya subhanallah. Vile vile ya anaamini na anajua kwamba ya subhanallah, dua kama zile zinamfundisha kitu, ya anaomba hapati, anapata mafunzo ndani yake. Anaomba anakosa, vile vile anajifundisha mafunzo ndani yake, kwa sababu anaomba anapata, anashukuru, anasema alhamdulillah, anashukuru kwa ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ya. Na anaponyimwa hakufuru, vile vile anashukuru, ya, anashukuru kwa kutopewa, kwa sababu anajua kwamba ya subhanallah, kwa kutopewa kule kuna kheri ndani yake, kuna kheri ndani yake. Kwa sababu nini? Anajifunza, ya, anajifunza mwanzo, anajifunza kusubiri, anajifunza kutokata matumaini, ya subhanallah, anajifunza kwamba si kila kitu lazima upate, lazima ustruggle kupata kitu, ya subhanallah. Vile vile ya subhanallah, anajua kwamba zile dua, ya subhanallah, ya ama ile majibu, ya subhanallah, yanamjenga katika maisha yake, yanamjenga anakuwa na busara, yanamjenga pengine hakuomba vizuri, ya ama yanamjenga kwamba ya subhanallah anafaa afanye kitu kwa tofauti ama kitu kivingine, ya subhanallah. Vile vile anasema kwamba zinampa matumaini, ya anajua kwamba anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, zinampa matumaini kwamba ya subhanallah atafanikiwa ama atapata kile anachokiomba, ya subhanallah. Kwa hivyo Zakaria anasema mimi ni mzee kimwili, mimi ni mzee katika muonekano wangu, ya walakin imani yangu juu yako Allah subhanahu wa ta'ala iko madhubuti, ya subhanallah, iko madhubuti na naridhia na kile unachonipa, naridhia na kile unachonipa. Mfano wataka kiatu cha kala fulani ya uvae harusini, tuseme, ya subhanallah, uvae harusini, ya mfano ukaamka usubuhi kuanzia sijui sasa maduka Mombasa, upande wa market kule siwezi nikajua siwezi kujua long time, siwezi kujua, but kutoka pale kuna Rolex I think, kutoka opposite itakuwa ni Jitihada Agencies. Huko okay, hii itakuwa ni famous. Kuna hii church inaitwa Cathedral Church, no, jeshi la wokovu, no, jeshi la wokovu, Lebanon, opposite Lebanon kuna kanisa, then opposite sasa ndo ni kidogo basi, yani hiyo barabara kidogo basi ndo uende straight fire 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 upite uende Mwembe Kuku, ya subhanallah. Sasa hiyo barabara, hebu imagine zamani kulikuwa na maduka mingi ya nguo, kulikuwa na maduka la Seiko ya, kulikuwa na duka la saa, ya subhanallah, duka la saa, alafu kuna mbele kidogo kuna msikiti wa kidogo basi, uende mbele ya kuna Haji Muhammad, duka la vitabu, uende mbele ya subhanallah, uende huko mbele. Okay, hebu imagine tuseme umeamka asubuhi, wasema okay, kuna leo kuna harusi, nataka kuvaa nguo ina kiatu rangi fulani, alafu inuke early in the morning, imagine ushamaliza kuswali, maduka yalikuwa at that time kwa funguliwa saa 2 I think, I don't know hapo sasa, lakini wakati wetu tulipokuwa dogo maduka yalifunguliwa saa 2. Hebu imagine uamke saa 2 uanze uingie duka moja baada moja, moja baada moja, moja baada moja, ya uende utafute kiatu kile ambacho unataka kuvaa harusini, ya subhanallah. Then uende duka moja kwa moja na ufike mpaka kona ya madafu kule, na usipate kiatu ya ile kala ya ile nguo ambayo unataka kuvaa, ya subhanallah. Then Ya subhanallah, then usikipate, urudi nyumbani, yani urudi nyumbani empty hands. Ukipata kiatu kama kile, je, utajuta ama utasema oh, mimi ni loser, mimi ni mvivu? Ya subhanallah, ya subhanallah. No, utasema at least nili make a initiative, nikaenda nikakitafuta. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ya, mimi yani, ama huwezi kusema ati mimi sina bahati ama mimi ni loser ama mimi ni mvivu. Kwa sababu uliamka asubuhi ukaenda uka initiative ukaenda kutafuta. Pengine labda katika ile maduka ulioingia uweza ukachukua contact number zako ukampa, ukamwambia ukipata hiki kiatu ama ukipata katika branch yenu nyingine ama ukipata kwingine nipigie simu nitakuja kukichukua. Ya subhanallah. Ya kwa hivyo huwezi kusema wewe ni loser ya sababu umejaribu, ya subhanallah, umejaribu vile unavyoweza kadri ya uwezo wako, ya subhanallah. Kwa hivyo Mtume Zakaria asema mimi sijawahi kukasirika ya ama kuudhika kwa jibu lako. Amwambia Allah, mimi sijawahi kukasirika, ya subhanallah, mimi sijawahi kukasirika ama kuudhika kwa jibu lako, ya subhanallah, kwa jibu lako. Kwa hivyo yote yanayonifikia ya naridhia na nafurahia, nakubali na najua kwamba lina kheri, ya subhanallah. Mfano huna kazi alafu uende kwa interview. Ukifika kwa interview, ufanywa interview, umpa matumaini, pengine umwambia okay, salary yangu nataka 50,000, ya subhanallah. Then pengine upasi vigezo vyote ambavyo vimewekwa katika interview. Ile the last minute usipate kazi kama ile. Pengine usipate kwa sababu nini? Kuna mtu labda akamleta jamaa yake, kwa sababu kila kitu ni wasta, ni kwa kujuana. Pengine anamleta mtu ile position yako ambayo uko unafaa upate, ya subhanallah, usipate. Pengine kabla kuna hiyo interview uliamka asubuhi, pengine ufunga 3 days ukafunga, ya ukaamka asubuhi, pengine ukakopesha pesa ama pesa ulizonazo ukaenda kununua suti kuvaa kwenda katika interview ile, ya subhanallah, ama pesa zako ni hizo za mwisho ukachukua ukaenda ukanunua suti kwenda kwa interview ile, ya pengine subhanallah ukapata tabu ukatembea masafa marefu kufika katika interview ile, kila kitu kawa sawa, yani kila kitu mpaka yani last minute, ya subhanallah, uje ukose kazi kama ile. Ya mimi na wewe tutakuwa katika ile hali ya kulalamika, sema hasidi, huyu ndo anikosesha kazi. Ya subhanallah, tutanyosha kidole cha lawama yule ambaye amemleta mtu wake, ama yule mtu yule ambaye ya subhanallah amesababisha yani ukakosa kazi kama ile, ya ama ukaanza kujilaumu, labda mimi sikuvaa hivi ama sikusema hivi ama ningefanya hivi ingekuwa more effective, labda ningekuwa ninaipata hii kazi. Ya subhanallah, hatuko katika ile hali sema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ya alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hajapo kwamba hii result, haya matokeo hayaridhishi, haniridhishi ama hayakubali katika akili yangu na matokeo yangu, lakini nashukuru as long as ya nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala na akanijalia ya kitu kama hiki nikapata katika hali hii. Kwa hivyo nashukuru alhamdulillah, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, then baada ya masiku ukakosa ile kazi, ukaketi ukajilaumu, ukalalamika, ya then baada ya masiku ukaja ukapigwa simu, ukapigwa simu ukaja ukaitwa katika kazi nyingine, pengine kazi nyingine hatakuwa na hustle, si lazima uvae suti mpya, ya subhanallah, si lazima pengine ufanye written interview and other thing, upate kazi rahisi rahisi, yani kirahisi. Tena pengine upate kazi alafu mshahara uwe double ya ile ambazo ulikuwa umepata, ama three times ile kazi ulikuwa umepata mara kwanza. Ya subhanallah, ile kazi ambayo umepata mara kwanza, alafu unasema subhanallah, kama ningekuwa napata ile kazi ya mara kwanza nisingepata nafasi ya kwenda katika interview. Kama ningekuwa napata ile kazi ya mara kwanza, ya subhanallah, nisingeweza kupata hiki kipato ambacho ninachokipata. Ya subhanallah. Ya kwa hivyo tunaona kwamba Zakaria anakuwa ya subhanallah na imani na anakuwa na kutosheka ya na ile result, ya subhanallah, ama na ile majawabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampatia, ya subhanallah, kwa sababu mu'min sana sana kila mu'min sana sana anapata mtihani mzito zaidi. Hakuna viumbe ambao wanapata mitihani mikubwa, mitihani mizito ya kama mitume. Kwa hivyo definitely Zakaria alipitia changamoto nyingi, alipitia mitihani mingi, lakini tunaona kwamba hajasema ati wala hajalaumu, dua zangu hazijibiwi na nachoka mimi, naomba usiku na mchana, hebu niombeeni jamani. Hii ndo hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunasema, lakini tunaona Zakaria ya subhanallah anashukuru, ya anashukuru kwa ile result ambayo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya, kwa hivyo twafaa tupate ibra hapa, twafaa tushukuru, kwani litokalo ama linalotujiri ama linalo ya subhanallah, ya shukuru, kwani ulitakalo ni bora kuliko ulilolikosa, lile utakalolipata baadaye. Ya subhanallah, kwa sababu Allah's time is the best time. Ya subhanallah, wewe ukataka kitu lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea katika wakati muafaka, wakati unaofaa, wakati kweli unakuwa katika wakati wa uhitaji. Kwa hivyo tusi underestimate dua, tusi underestimate dua, japo kwamba unajiona kwamba mimi labda okay, yani Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tusikate matumaini, tusione kwamba oh, gala Zakaria subhanallah, ni amekuwa mtu mzima, anasema mifupa yake ya subhanallah haina nguvu, ye muonekano wake ya subhanallah si wa kupendeza, si wa kuvutia, ni wa uzee, lakini anasema ya haja kila anachopata, walam akun biduaika, kila yani anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila anapomwomba ya subhanallah anasema ya subhanallah shaqiya rabbi shaqiya, ya subhanallah, haujaniwacha mimi nikawa sina raha ama sijafurahikia na ile result na matokeo ya dua yetu. Kwa hivyo ya subhanallah, let's smile, smile and the world will smile back to you. Yani smile, put a smile, na chochote kinachokujiri katika maisha yako sema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, kwa sababu mimi na wewe ya, tunaona hapa macho yetu tunaona mpaka kiwango fulani, tunaona mpaka horizon fulani ya subhanallah, but kumbuke kwamba kile ambacho kiko mbele yetu ni bora ya subhanallah, ni bora kuliko kile ambacho tulichonacho sasa ya subhanallah. Kwa hivyo inshallah biidhnillah kesho, next week inshallah ya ama kesho kama mtaniruhusu tuendelee na tafsir ya ama kama tutafanya sira inshallah mtanijulisha, tutaona ya subhanallah baada ya kusema, kwa sababu tunaona kwamba anajielezea kwamba mimi ya ni mzee, nimekuwa mzee, mifupa yangu haina nguvu, muonekano wangu ni wa uzee, but sijawahi kukasirika ya ama sijawahi kutofurahikia ya matokeo ya dua ninazokuomba, matokeo ya dua tunazokuomba. Kwa hivyo tutaona je, alipata nini ya ama je anaomba nini, ama je anamaanisha nini akisema kwamba ya hajawahi kukasirika ya kwa matokeo ya dua anazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inshallah tutakomea hapa na tutakuja kuona je, ya subhanallah, Zakaria aliomba nini ama alipata nini ya ama alikosa nini insha Allah biidhnillah katika next lesson. Wa hadha, assalamu alaikum, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu anna la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.